Guys, hii ni Bang with Pro24 DJs. Umetoka kumsikiza Chuma Chidi Benz. Ngoma ya kwanza ilikuwa ni Dar es Salaam Stand Up, Chidi Benz featuring Chilla, ngoma inaitwa Muda. And it was actually from last year, one of the last tracks from last year. But yuko ndani ya nyumba and we do have a lot coming your way. Good music and non-stop entertainment. Chuma, inakuwaje?
Yeah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Mara ya mwisho wewe kuongea na Mzee Yusuf ilikuwa ni lini na mliongelea nini?
Mara mwisho alinipigia, alikuwa ananiambia anataka mimi na yeye tukutane tuongee, ikiwezekana akae yeye akae na mimi niishi naye kama miezi miwili hivi.
Uh-huh. Okay. Uh-huh. Oh, that is very nice.
Then nipate fresh, yani fresh up fulani, yeah, like drugs issue.
A fresh start. Uh-huh. Yeah.
Yeah, but after hapo ni bahati mbaya nikasafiri. Sasa nilisafiri mbali kidogo, so sikuweza kumrudishia kwamba nasafiri au whatever, but alikuwa na nia hiyo, na nikasikia wakati nimesafiri watu kadhaa nilikuwa naongea nao wanaambia Yusufu anaendelea anatangaza yoyote anayejua wapi anaweza kumpata Chidi, ananitafuta, anataka kae na mimi.
Yeah.
Alikuwa anaenda kwenye interviews mbalimbali, ananitafuta kwa sababu mara nyingi nakuwaga kupatikanika inakuwaga mimi ngumu sana.
Yeah, nakutafuta. Yeah. Ngumu. Yeah. Anyway, wakati ngoma hizi mbili tatu zilikuwa zinacheza, that time nyumba hizi ngoma zinatoka, Chidi was on fire, Chidi was king, unaelewa eh? Obviously kulikuwa kuna watu ambao wanajisogeza kwako like, bro, na mimi mshikaji tuonekane, tufanye ngoma pamoja nini na nini. Toka you went down with the whole drug issues and nini na nini, wale washikaji ambao walikuwa wanakuja kwako mwanzo waliendelea kukupa support ama kuna baadhi walijikachaa?
Always lazima wawe, yani haiwezekani wote wakawepo at the same time.
Okay.
Lazima kuna ambao watapotea, ambao wataenda, ambao hautaonana nao, na wale ambao mitaa yako unaocheza au sehemu
Uh-huh. Mhm. Uh-huh.
Yes.
yako unayokaa wao hawawezi kuwepo au kusogea, so mnapotezana.
So ulijifunza nini after the whole process yani?
Nimejifunza kawaida because after the drug issue, hata nyuma pia kulikuwa kuna issue zingine, unajua, na watu walikuwa wanapotea na kwenda na kurudi.
Yeah.
So it is still the same, same shit, different toilets.
Okay, Chidi.
Yeah.
Bro, kuna kipindi ulichukuliwa na Babtale. Mambo alipotokea.
Da, please, I'm sorry, I don't want to talk about Tale. Yani nimeulizwa sana that
Okay.
Okay.
problem. Da, nahisi kama Tale atapata
Limeisha hilo. Limeisha hilo.
Atapata ya time kubwa. Okay.
yeah, afu pia atakuwa yuko haki kuniambia kwamba brother, mbona unaniongelea sana?
Unaniongelea okay, tuachane na hilo, na heshima mawazo yako bro. Unaamini kwamba hakuna msanii mwenye nguvu kwenye muziki wa hip hop zaidi yako?
Kabisa.
Kwa sababu gani?
Kwanza mimi ni mtu ambaye mziki kwangu ni spirit, unajua.
Okay.
Yeah.
Yaani ni spirit kiasi kwamba unaweza nitoa hapa sasa hivi ukanipa stage,
Yeah.
nikafumba macho, nikapiga nyimbo 10.
Yeah. No man.
Unaelewa eh?
Mhm.
Alafu unaweza kuniambia hapa hapa sasa hivi nipige nyimbo 10, nikapiga hapa hapa 10 bila kupishanisha maneno, yani ngoma 10 nikapiga.
Yeah. Yeah.
Then unaweza kuniambia hapa hapa pia niandike mziki hapa
Yeah.
Yeah.
hapa sasa hivi, Chidi mtu andikie wimbo unahusiana mada inasema hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay.
Naweza andika hapa verse 3 sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Okay.
Then mziki ndo nambari 1, naomba hata siku nikija kufariki
Yeah.
Yeah.
ieleweke hiyo kwamba mziki ndo nambari 1 kwa Chidi Rashid Abdalla.
Okay.
Kwangu mimi nambari 1.
Okay.
Yaani unanichukua kabisa, yani nakuwa kwenye spirit. Nakwambia hamna kitu kingine yani zaidi ya mziki kwangu mimi.
Okay.
Yeah.
Yeah. Yani natamani ningekuwa naimba Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Uimbe tu. Okay.
Na kuanzia asubuhi saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, 8, hivyo natamani hivyo.
Okay.
Yeah.
Naomba nikutajie wasanii wafuatao. Nikukumbushe nyuma kidogo. Kuna Chiku Keto, kuna Captain Tunda Man, kuna Kassim Mganga. Okay, hao watatu. Kwa sababu Chiku Keto alikuwa La Familia, Kassim Mganga amepita kwako, Captain Tunda Man amepita kwako. Wakati wa matatizo yako, katika hawa wasanii watatu ambao nimewataja, walishiriki kwa chochote?
Unajua watu mnashindwa kuelewa kitu kimoja.
Yeah.
Unajua ndo naelekea, jaribu kuwa na swali fupi ili upate maelezo marefu.
Hata kwa kupiga simu tu. Yeah. Yeah, okay. Yes.
Watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Mimi pia na marafiki.
Yeah.
Na rafiki yangu anaitwa Makala Kinonda.
Yeah.
Yupo Uingereza.
Yeah.
Na rafiki yangu anaitwa Amani Nyigo.
Yeah.
Yuko Malaysia sasa hivi.
Yeah.
Na marafiki zangu wengine wengine wengine.
Wengi.
Na Bigi Kanali alikuwa Iran, amerudi sasa hivi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo hao sio marafiki zangu.
Yeah.
Hao ni vijana walikuja kujiunga na mimi kwa ajili ya muziki.
Ya muziki. Yeah.
Sio marafiki zangu.
No friends.
Kila mmoja anajua historia yake alikujaje.
Yeah.
Kasimu aliachwa na Tidi nyumbani kwangu, gorofani kwangu chini.
Yeah. Yeah.
Tumetoka club Bilikana, Tidi akamwambia ngoja basi shuka on time nigeuze gari niende.
Yeah.
Nikamwambia Tidi please, please muache bwana huyu anaenda Magomeni.
Akamdrop akamwacha. Mpe lifti.
Huyu dogo anaenda Magomeni na wewe unapandisha kwenda Kinondoni.
Kwa nini usimfikishe?
Nipe nafasi kidogo.
Yeah.
Anaenda Kinondoni, naomba mshushe hapo. Akambia fresh basi benga, mimi nitaka benga. Baridi dakika moja ashuke tu nigeuze. Like serious issue. Yani naomba nitoe mawani.
Okay.
Ni serious, nachokwambia ni serious, ndio kilichotokea. Akashuka yule Kasim. Tidi akaenda akageuza taa hapo. Akaenda. Nikabaki naye sasa Kasim.
Sepa.
Vipi? Nikamwambia poa. Sasa tunafanyaje? Jamaa naona kaenda.
Kakuacha.
Sema mi brother, mimi kama vipi mimi da. Mimi hapa kwa sababu siko poa, niko hata ungenitia mafea tu mimi niruke kwa sababu Magomeni.
Nauli kwenye mfuko
Nikampa 20,000. Kwa kipindi kile 20,000 ni kama laki hivi.
nyingi.
Akisema brother nini, sema da sasa hivi naona kama 12 kasoro hii kwa sababu nini nikishuka hapa?
Niangusha.
Kama vipi, kwa nini kama siwezi kuchill yani na wewe yani afu asubuhi nisepe. Karibu. Si unaelewa? I'm a real nigga, brother. I know you know me.
Yeah,
Yeah.
Yeah, that's a true
true.
I know, brother.
story about that Kasim.
Kabisa.
Yeah.
He's a stupid damn shit. I mean it. Kaambia karibu juu.
Yeah.
Kesho kamka chai ugali chai ugali chai ugali chai ugali chai, siku zina yuko pale.
Zinasogea. Home.
So ikifika mziki biti natoka tunaenda naye, naenda huku niko naye. Ndio ikaja kuwa La Familia.
Yeah.
Tunda Man, niko naye juzi pia nimerekodi naye wimbo mkali sana.
Yeah.
Luckily katika huo wimbo amesema sentence fulani, amesema mimi na Kasim tumevaa sana nguo zako na shangaa wanaongea kama macho dash.
Yeah. Yeah.
Yeah.
You know what I mean?
Yeah.
That's a powerful sentence. Have I never thought kama he gonna say like that. I don't know, but yesterday he said he's on studio, look, anafuatilia your song. I don't know kama atofuta.
Yeah.
And I really mean it. And I just want to hear the song. But is it like evil?
Yeah.
Because I know the vibe ilikuwa that day and the way nilikuwa na yeye, I was like, come on, and forget about the past.
Yeah. Yeah, sure.
You know, I'm a brother.
Yeah, sure.
Come on, let's go. I don't know, because yale his studio, na hiyo ndo studio yake sasa hivi anashinda.
Yeah, sure.
I don't know kama hajafuta, but he said that kwamba mimi na Kasimu tumevaa sana nguo zako na shangaa wanaongea kama macho dash.
Yeah. Yeah. Vaa sana nguo zako. Yeah, yes.
Yeah.
Umeelewa? So Tunda lilikabidhiwa Magomeni na bwana mmoja anaitwa Mzozo.
Okay.
Ndo maskani yangu, akina Machupa wachezaji, akina Shihan Rashid, akina nani, mimi ndo wanangu wale.
Yeah. Yeah.
Tumekaa maskani, akaitwa bwana kamuite Yaridi.
Yeah. Yeah.
Ana nywele nyingi, anasuka.
Yeah.
Baba mdogo wetu Chidi ndo anamwandikia Matonya.
Yeah. Matonya. There you go, brother.
So tunataka afanye yeye mziki sababu naye anaweza kufanya.
Yeah.
Tunaomba mshikilie, msaidie.
Yeah.
Kapiga magoti Tunda, kapiga magoti, anaongea na mimi. Matonya kama baada ya dakika 20 anaingia pale maskani.
Yeah.
Mimi na Volkswagen yangu open roof, video ya Mwana FA na Lina wameshutia ile
Yeah.
Uh-huh. Yeah,
ya Laiti.
Yeah, yeah.
lighty, yeah.
That my VX, right?
Nice.
I was sitting on my VX, then they anakuja like, brother vipi? I was like, what the fuck? Umeelewa?
Vipi?
Kama you don't touch, man. You know what I mean?
Unanishika.
Because unajua Matonya is like, he's this Tanga shit, whatever, you know what I mean?
Yeah. Yeah.
Mshirikina.
Yeah.
Yeah, ndo hivyo.
He disappeared, by the way.
Yeah.
Where is he?
Hayupo, hatujui.
I don't know. He's irrelevant.
You can run with that bullshit.
Haonekani tena.
Yeah.
That's a bullshit.
Itafikia muda itakata.
Muumini Mwinjuma thing.
Yes.
You know what I mean?
Yeah.
Yeah.
Yeah. So I was like, pa, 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 you know?
Yeah. Yeah.
Then, damn, let me deal with that boy.
Bana, yeah.
Nimeambiwa hapa alikuja hapa. Yeah.
Yeah.
By the way, he ndo used to you.
Let me do one thing with that boy. You know what I mean?
Mhm.
Tena kumbuka akakosea kufunga kifungo kitu kama hicho. Nikamwambia wewe weka fresh, nikamwambia kaa hapa nini utakuwepo hapa.
Mdogo wangu kazi.
Nikamtafutia nyumba Ilala pale pale ya mdogo mmoja anaitwa Asei. Nikamwambia Asei utakuwa unakaa na Dito.
Vichwa.
Kwa sababu ile Koba alisema anakaa Kigamboni siku kwa mjomba wake.
Yeah.
Kwa hiyo makazi anayo, Dito alikuwa anakaa pale.
Okay.
Chiku alikuja kaka yake Chiku kuja kuomba kuwa La Familia aimbe.
Chikuketo. Yeah.
Nikamsikiliza kaka yake, aliletwa na Chiku. Chiku pia alienda kwa Duli, Duli akamwambia sikiliza Chiku, mimi uwezo sasa hivi kukusaidia sina, ila ndugu yangu Chidi sasa hivi yuko vizuri sana na yuko juu, mimi mwenyewe ananisaidia Chidi.
Yeah. Sina vizuri. Yeah. Ana nguvu.
Kwa hiyo nenda pale kamuombe Chidi kwa sababu ana La Familia, umeelewa? Ndio akaja yeye na kaka yake. Baada ya kumsikiza kaka yake akichana, then nikamsikia Chiku kichana, nikamwambia kaka yake umesema fani yako nyingine nini? Akaniambia mpira. Nikamwambia mimi nahisi wewe nenda stick kwenye football.
Yeah.
Mziki bado. Ila dadako mziki kidogo ana idea. Na pia nilikuwa namuona time fulani nilikuwa nakaa Nairobi, lakini nilikuwa nafanya show Mozambique, nilikuwa naenda na South, yani deal zangu na nini na show.
Idea. Yeah. Yeah.
Mama nikirudi ananiambia, anaangalia kipindi kinaitwa nini? BSS yule.
Yeah.
Yeah.
Ananiambia mkaa angalie kuna dada mmoja hivi bwana, mimi nampenda kweli, yani anaimba vizuri maskini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikikaa ananiambia yule pale Rasta, huyu anaimba, mama anampenda Chiku.
Yeah.
Chiku Keto.
Chikuketo.
So that time the day alikuja nikasema wewe sio BSS, akamwambia yeye, akamwambia oh mama yuko na kupenda, anasema unajitahidi, unahitaji kusimamiwa tu.
Okay. Mm.
Ndio sasa Chiku anabaki pale, kaka yake anaenda. Si umeelewa?
Mhm. Mhm.
Oteni alikuwa ni kabla ya mimi sijakuwa sasa na nguvu zile.
Yeah.
Alikuwa mshikaji wangu na anashinda Ilala, naishi Ilala na Kailala, yeye ndo mwenye gari.
Yeah.
Tunatembea huku na huku na kule na kule.
Isere.
Watu wakimzingua nita mimi kipindi hiyo mimi nilikuwa kidogo ni shy, mapanga nini mavisu mbele.
Najua, ngoma nagwa.
Kwa watu wakimzingua mimi naingia na chapa chapa watu, namkamata ingia kwenye gari tunaenda.
Unamaliza.
Siku moja akapolwa gari, watu wakamzuia gari yake, wakaizuia mita fulani siwezi kusema. Nikaenda mimi nikapiga sana watu mapanga pale kichizi chizi.
Yeah.
Nikachukua ufunguo nikatia, nikamwambia wewe twenzetu Ilala sasa hivi sasa tutakuwa tunakaa hapa kutokana na jamaa wanakuzingua afu wewe kwako Morogoro, kwa hiyo wanakuletea za kikolo.
Security yako ya. Okay.
Ndio Oteni akawa pale.
Okay.
Mwingine sijui nani. I think that's the story ya hao vijana.
Okay. Yeah.
Vijana
Let's go back to
Kwa
walivyokuja
relevancy.
hiyo hao ni walikuja kikazi na ilitokea hiyo, lakini wapo wale watu ambao nimezaliwa nao msingi,
kikazi. Washikaji
Uh-huh.
primary,
Umekuwa
from the hood.
sekondari, ndio La Familia hao.
nao. Yes. Yeah, that's true. So let's go back to relevancy. Ulitoa povu jingi sana Instagram, you recorded a video and everything kuongelea kwamba kwa nini WCB wanampa Dudu Baya show kwenye Wasafi Festival.
No, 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 no. Yani hiyo naweza nikatoa povu lingine hapa.
Yeah.
Please do. I would like to understand.
Naona watu hawajaelewa na naelewesha kila siku.
Yeah, waeleweshe, waeleweshe.
Naona, naomba please mwe mnaangalia na please usiangalie vibe ya mtu.
Uh-huh.
Yeah.
Sikiliza nini mtu anasema.
Mimi ningependa kujua kipi kilikukera zaidi.
Nilikuwa nasema point ya watu
Mhm.
Yeah.
Yeah.
kusema Chidi nikitoa wimbo wangu au nyimbo zangu hazipati promotion, wanasema issue ya madawa, wanasema Chidi kwamba amepinda,
Uh-huh. Okay. Uh-huh.
Yeah.
Chidi this, Chidi that, si ndio?
Mhm. Chidi that. Yeah. Yeah.
But watu wengine wanatoa single ambazo ni clearly zinaimba matusi
Yeah.
Mhm.
ama zinaashiria matusi
Matusi, yeah.
Yes.
ama zinafanania na matusi na still zinapata promotion.
Na matusi. Fair enough.
Kama nyege nyege.
Kitu ambacho ni sawa, wanasema ni nyegezi,
Nyegezi.
Yeah.
lakini don't tell me nikiwa na mtoto wangu mtaani akiwa naimba nyege nyege mtaani, mtoto mwenzia atajua hii ni nyegezi.
Yeah. Kweli. Kweli, sure.
Yes, true.
Na sidhani kama akiimba mtoto mbele yako, mimi na watoto wanne,
Yeah.
Okay.
sidhani kama akiimba Latifa aimbe nyege nyege mimi nitafurahia.
Mm.
Sure.
Huo ni mchezo wa kijinga watu wametufanyia, ambao hata kama unahitaji support, sidhani kama unahitaji kutengeneza kitu nyege nyege.
Mm.
Kweli.
Mhm.
Mimi kuna wimbo niliwahi kuwa nao na si mimi, Tricky Fine zilifanywa, kuna wimbo wa matusi ulikuwaga zamani
Yeah.
Ulienda
sana.
Umiliki sana, nilisikiliza, yeah.
online ile, naukumbuka.
Ule ulianza kabla hata mambo ya online.
Yeah, true.
Yeah.
Marekani ndo ulikuwa uligawiwa sana. Huyo mtu alienda Marekani akwenda kusoma ndo akaugawa kule.
Oh.
Ndo maana Hashim Thabit alikuwa anasema singo yake bora. Kama mtu mwingine anasema Chidi mimi napenda Dar es Salaam Stand Up.
Yeah.
Mwingine anasema Chidi mimi napenda ile na Mzee Yusuf mashallah.
Yeah.
Kwanza mimi ndo mtu pekee ambaye mtu anaweza akapenda nyimbo hapa sijui jina yake nini.
I mashallah was a good song.
Mimi ndo historia yangu na watu hawajuagi.
Yeah.
Mtu anaweza kusema naipenda ile Chidi ile wimbo wako ule, au sinaga majina ya nyimbo.
Mm.
Ila mashallah hata wewe unaipenda, umefika hapa umeulizia.
Sijamaanisha naipenda, nilikuwa nataka kwamba akizipiga at least apige Dar es Salaam stand up, apige mashallah, apige na ile muda ikiuchila ndo
Yeah, kwenye playlist yako. Ah, okay.
Yeah.
kidogo, you know what I mean?
Yeah.
Yeah.
So sikuwa nasema povu Dudu Baya kwa nini kapewa show.
Yeah.
No, nilisema tena kwa Dudu Baya na shukuru na namuombea heri kwa sababu ni second chance kwake.
Yeah.
Yeah.
Yeah, sure, very true bro.
Yaani hiyo nilikuwa nasisitiza every damn day kwamba ni second chance kwa ndugu yangu, kwamba alipotea then amerudi.
Yeah.
Hata juzi nimeweka clear kwamba hata ile list yake aliyoitaja ni muoga tu.
Kweli. Akaja akakuattack tena.
Alikutaja ile list aliyoitaja ya watu machoko, yeye sasa ni muoga na anaonyesha ni jinsi gani muoga, kwa sababu nimesema hata juzi nimetaja kwamba alikuwa anamlenga B12 pale.
Yeah.
Yeah, kazunguka tu.
Na mtu yoyote mwenye akili timamu anajua pale anayesemwa ni B12 pale. Ndio maana B12 na jina yake ni la kwanza. Sasa unawataja watu wengine bila sababu yoyote kwa ajili ya B12 unamuogopa uonekane hujamtaja B12 like direct unataja.
Kachafua wengine tu. Yeah, sure. Yeah.
Mimi nikitaka B12 nasema B12 amefanya hivi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
He never go to go do shit with me.
Yeah.
Umeelewa? Ndio maana mimi siwezagi kuongea kitu kwenye haya mamaiki haya na makamera kwa kuact, umeelewa?
Yeah.
Yes.
Mtu mwingine ana act, unajua. Unajua
Sure.
Kabisa.
mimi, unajua baba,
Yeah, sure.
Yeah.
unamwangalia unaona kwamba yo nigga you acting, umeelewa?
Yeah.
Sisi we from here. Umeelewa sijui? We here. Mimi siwezi act tena haswa kwa Dudu Baya ambaye ametoka Mwanza amekuja hapa Dar, amenikuta mimi niko
Yeah.
Amekukuta na Dar es Salaam
Mtoto wa Ilala.
hapa Dar.
yako afu Ilala.
Na yani mimi na Dudu Baya kwanza nishamchapaga, unajua kumchapa ile kawaida.
Najua, nishasikia hizo story, najua.
Na watu wanajua, yani kamchapa kabisa like, na ndio maana sijawahi kuongelea,
Kwa Bills si wapi? Si Bills.
Uh-huh.
sijawahi kuongelea.
Yeah.
Yeah.
Yaani nikae sehemu mimi nimempiga Dudu Baya, Wala sasa hivi nilikuwa sitaki niingizie kwamba mimi nishawahi kumpiga Dudu Baya. No, naelezea tu kama kumchapa nishamchapa Dudu, umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu alifanya vitu vya kistupid.
Yeah.
Na wasanii pia ndio maana umeona wasanii wengi walikuwa wako side yangu. Why wasanii wengi walikuwa side yangu?
Yeah.
Kwa sababu wanamjua original Dudu Baya alivyo, tabia original ambayo mafans na watu wa media wengine wageni hawamjui. Unajua media sasa hivi ina watu wengi sana wageni.
True, true.
Imagine nimechukua tuzo ya kwanza 2007. Hapa watu wote hapa nikisema 2007, you see that?
Mimi nilikuwa form 1. Yeah.
Mi form 4.
You see that?
We were young, but we were fans.
You see that?
Yes.
Ndio nachukua tuzo ya 2000 na
Ya kwanza 7.
7.
sasa imagine nimesafa miaka mingapi mpaka nakuja nashinda tuzo.
Yeah.
Let's make maybe 5 years.
Yeah.
Kwa ni 2007 kutoa 5, 2002.
Kurudi nyuma huko, yeah, na mbili.
Yeah.
2002 hapa ilikuwa
Yeah. Chidi, turudi kwenye swala zima la mitandao ya kijamii.
2002 hatari. 2002
We're not done. Okay, let's go back.
Not done yet.
Okay.
2002 darasa la 6.
2002.
Alikuwa ananyonya bado huyo.
Chekechea labda ananyonya na mjini wengine hawajaja bado.
2002.
Mjini hajaja kabisa.
Ah, watoto wa 90 hawa.
You see that?
Yeah.
Kwa hiyo watu wengi hawafahamu wakina Dudu kwa sababu hata Dudu mimi kanitangulia. Kusikika na kubali kanitangulia.
Yeah.
Mimi niko nasikika lakini chini.
Yeah.
Yeah.
Yeye alikuwa anasikika radio.
Yeah.
Yeah.
Umefahamu?
Yeah.
So but is stupid. Kwa hiyo hii inavyotokea mimi kusema hivi kutoka hivi naye akasema vile, mara anasema mimi mwizi na wakabaga na wapiga na wakimbiza wananiogopa ndio maana waniweki kwenye tour.
Yeah.
Diamond never say shit. Hujagundua hiyo?
Yeah.
Yeah, sure.
Hajaisema chochote. Lakini pia Diamond sidhani kama kuna picha yuko na Dudu Baya, labda ni wafungue akili.
Sure.
True. Very true.
You see that?
Bana leo umenifungua leo kitu.
Why?
Kweli? Kweli? Sure.
Diamond alikuwa mjui Dudu Baya, but ile issue yake machoko na Diamond pale na yeye uoga kwa hisi maybe inaweza tajwa na nini na nini, na ile alipofumuka alimpa show aliona hii itakuwa hivi.
Okay.
But baada ya kumuona matukio yake sasa anayokutana nayo wakati yuko naye aidha kwenye tour au nini, ni siri yao Mungu wangu.
Ita flow. Akaona nitaribu image.
Siri yao, ila waona mtume wangu tumelikanyaga.
Matatizo haya.
I'm done.
Okay.
Hata picha.